أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه صلاة يخرجنا بها من ظلمات الوهم ويكرمنا بنور الفهم ويوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنه يعلم ولا نعلم وهو علام الغيوب. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na tabu nyingi, misukosuko na changamoto za hapa na pale, lakini kamwe hakusita wala hakuonekana ni mwenye kurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamfika kila kiumbe wa Allah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyama. Ndugu zanguni, nitangulize mapema kuwahusia kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, kwani kumcha kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo siri ya mafanikio yetu duniani na akhera, tukirudi kwa Mola wetu. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine na alhamdulillah ni Ijumaa ya kipekee kwa sababu ndiyo Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Shaaban katika mwaka 1445. Leo ni mwezi mosi. Imepokewa kutoka kwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallahi, ma araka tasumu shahran ma tasumu min shahri Sha'ban, ewe mjumbe wa Mungu, nimekuzoea kukuona katika maisha yako kadiri siku na miaka inavyopita, lakini sijapata kukuona unajitahidi zaidi kufunga kwa namna unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Maneno haya anayasema Usama ibn Zaid, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba sijapata kukuona ukijitolea zaidi kufunga kwa namna unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Nini siri yake? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadhan wa dhalika shahrun turfa'u fihi a'malu al-ibadi ila rabbil alamin wa ahabbu an yurfa'a amali wa ana saimun. Kasema huu mwezi unaniona nafunga sana kiasi hiki, ewe Usama, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi watu wanausahau sana kuufanyia mambo mema.
Mwezi unaopatikana kati ya miezi miwili mitukufu, kati ya mwezi wa Rajabu watu wanajishughulisha sana, na vile vile kati ya mwezi wa Ramadhani. Juhudi zao watu wanazitoa sana katika Rajabu, lakini pia katika mwezi wa Ramadhani, kiasi ambacho kinapelekea kusahaulika mwezi huu wa Shaabani. Mimi naufunga kwa sababu mbili. Ya kwanza ni hiyo, kwa sababu watu wanausahau, mimi naukumbuka. Lakini dhalika shahrun, mwezi huo, turfa'u fihi a'malu libadi ila rabbil alamin, ndiyo mwezi ambao kwa hesabu za mwaka ndiyo mwezi ambapo matendo yote ya mwaka mzima yaliyofanywa na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo hupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, mimi napenda sana kunyanyuliwa matendo yangu ya mwaka mzima, ilhali kuwa mimi ni mwenye kufunga. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tupo katika mwezi huo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na vitendo anatuelekeza na anatuhimiza na anatutaka na sisi pia, kwa sababu ya faida ya nafsi zetu, tujishughulishe sana kuutumia mwezi kama huu kwa ajili ya kutafuta kheri zitakazosaidia duniani na akhera, kiasi ambapo alionekana yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiufunga sana kiasi cha kuwashangaza waliomzunguka wakiwemo maswahaba na hata wake zake. Mama Aisha radhiallahu anha yeye aliwahi kusema kabisa, hajapatapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akionekana amefunga mwezi kamili baada ya Ramadhani isipokuwa mwezi wa Shaabani. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye kwa nafasi yake hakuna anachohitaji labda tu kuonekana yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mtume. Lakini si mtume tu, ni afdalul ibadi. Lakini si hivyo tu, ni mtu ambaye hiyo pepo yenyewe funguo zake anazo yeye mikononi, na yeye ndiyo mtu wa mwanzo kufufuka katika ardhi hii, lakini yeye ndio ya kwanza kuingia peponi, tena pepo yenyewe ni Firdaus. Kwa nini anaonekana akifanya jambo kama hilo? Yote haya ukiyatizama kwa mbali zaidi ni kuonyesha kwamba yeye ni kigezo, na kawaida ya kigezo kuonekana yeye kuwa ni mbele kuliko wale ambao wanamuandama na kumfuatilia katika maisha ya kila siku. Anaufunga mwezi huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hoja hiyo niliyotanguliza kuisema katika hadithi aliyoipokea Imam Nasai kama anavyohadithia Usama ibn Zaid kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliufunga mwezi huu kwa sababu watu wameusahau. Jitizame, umo katika hilo? Ni Shabani ya mwaka gani uliishughulikia? Wewe ni miongoni walioisahau pamoja na mimi Shaabani, au ni katika wale ambao kwamba tunaishughulikia kwa kuifanyia mambo mema ikiwemo ni kufunga? Lakini hoja yake ya pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuufunga sana mwezi huu kwa sababu tu alipenda pale yanaponyanyuliwa matendo yake basi awe yeye ni mwenye kufunga. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kuielezea hadithi hii rahimahullahu ta'ala, yeye alisema kuna faida nyingi sana. Kwa sababu ya wakati mimi nizitaje chache kwa kiasi atakaponiwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ile neno la kwanza la kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu, kwamba huu ni mwezi ambao watu wanausahau. Hapa kuna maana kubwa sana. Anasema maana yake katika zinazopatikana ni kuonyesha kumbe inawezekana mtu akajulikana sana, mtu akashughulikiwa sana, akatangulizwa sana, au kitu au siku au jambo lolote linaweza likawa lina utangao na ujulikano mkubwa, Na kushughulikiwa na watu kulifuatilia, lakini lenyewe si lolote si chochote, kinyume na kile ambacho hakishughulikiwi wala hakifati. Mfano mzuri, unaweza ukamwona mtu anajulikana, lakini kuna asiyejulikana, huyo ni muhimu zaidi kuliko yule unamjua na kumshughulikia. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah anasema hivyo, kama anavyotoa mfano hapa alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hushughulika sana na Rajabu wakaiacha Shaabani, ilhali Shaabani ni kubwa sana kuliko Rajabu. Maneno haya namnukuu Ibn Rajab al-Hanbali. Lakini akatoa faida nyingine, anasema ndani yake kuna kitu muhimu sana katika njia za kufanikiwa na kupandisha daraja matendo yetu, nayo ni njia ya kuficha jambo, kufanya kitu ambacho kimefichikana katika matendo yako. Kama unaswali, unafunga, unatoa sadaka kwa utaratibu ambao huwaonyeshi watu, basi fadhila zake ni kubwa sana. Alisema maneno ya kitaalamu akasema, fihi istihbabu imarati alawqati alghafla, ndani yake humu kuna usuna wa kuyaendeleza, kuyatangaza, kuyafanya au kutumia ule wakati ambao umeghafilikwa na watu, ule wakati ambao haujulikani julikani sana na watu, wewe utumie ule, ndani yake unapata faida kubwa sana. Kama hapa, nakumbuka siku moja niliwahi kusema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema inna Allaha la yadhaku biman yadhkuru Allaha fi suqi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akafurahi mpaka akacheka akimwona mtu anamtaja Mungu sokoni. Sokoni sio sehemu ya kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sehemu ya kuuza, kununua, kukopesha, kurudisha chenji. Na katika hadithi nyingine ukisoma hadithi za soko unaweza ukalikimbia, ni sehemu yenye uongo mwingi kupita kiasi. Kuna viapo vingi vya uongo sokoni. Biashara hii wallahi nimenunua 500 wakati kanunua shilingi 5. Sehemu kama ile ikawa mtu washughuliki na uongo na kuuza na kununua, ikawa amekaa pembeni na subha yake yadhkurullaha subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anafurahi mpaka anacheka. Al-Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali anachukua mfano huo kwamba ni sawasawa na yule ambaye kwamba anafanya ibada katika wakati ambao watu wameusahau, kama vile ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini akasema kuna faida nyingine kubwa sana, hiyo ya kuficha. Akatoa mfano, anasema hata salafu na saleh, watu waliopita zamani waliyafanya matendo yao kwa kuyaficha sana, huwezi ukamjua, hasa jambo la saumu, kufunga. Ilikuwa anaweza akatoka mtu nyumbani kwake asubuhi na mikate miwili, anakwenda sokoni katika shughuli zake au anakwenda kazini. Kwa kitendo cha kuchukua mikate akaifunga katika kifurushi, anakwenda nacho kazini, watu wa nyumbani wanajua kwamba amechukua mkate huu ili akale huko anapokwenda. Lakini kumbe akifika nyumbani, njiani, mikate yote miwili anaitoa sadaka. Na akifika sokoni anakaa kimya, hali hafanyi chochote katika shughuli zake. Watu wa nyumbani wanajua ameondoka na mikate, amekwenda kula, na watu wa sokoni au katika shughuli zake wanasema huyu alikula nyumbani. Yote yale anayofanya ili saumu yake ibaki kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafanya sana kuushughulikia mwezi huu pia kwa kutaka kitu kama hicho. Lakini hoja yake ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kasema, mimi naufunga mwezi huu kwa sababu kwa mwaka mzima ndiyo mwezi ambapo matendo yetu yanakuchukuliwa na kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi napenda matendo yangu yachukuliwe ilhali ni kuwa nimefunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa hoja hiyo. Wanachuoni wanasema matendo ya mwaja Yanapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa daraja tatu. Chukua hii. Kuna darajatul yaumi wa darajatul usbu'i wa darajatu as-sanawi. Yani kuna daraja ya kupanda matendo yetu kila siku tunafanya ndani ya masaa 24 kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Wal iyadhu billah, kuna wengine wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hesabu inakwenda kila siku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati gani? Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku matendo yetu hupanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati mbili, wakati wa swala ya alfajiri na wakati wa swala ya alasiri. Chunga sana nyakati hizo. Kipindi cha swala ya alfajiri matendo yako na yangu yanapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wa swala ya alasiri matendo yako na yangu yanapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yataaqabuna fikum malaikatun bin nahari wa malaikatun bin nahari fayajtami'una indakum fi salati al-fajri wa salati al-'asr ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fayaqulun taraknahum yusalluna wa atainahum yusallun. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nyinyi waja mliokaa hapa mnaonisikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekeeni malaika wanakufuatilieni kila siku, nini unafanya, nini unasema, wapi upo, unakwenda wapi, unatoka wapi, kila siku. Malaika hawa wana kawaida ya kukutana misikitini wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri, ndio sehemu wanaanzia safari, na wanapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao walilala na nyinyi usiku, wamake huwa wanapokezana katika swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Lakini wakati wa kupanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakishafika kule, Mwenyezi Mungu anawauliza, ilhali Mungu anajua hali zetu, anawaambia mmewaachaje? Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumewaacha wanaswali na tumewakuta wanaswali. Kwa hiyo ole wako ikawa wewe sio mmoja wa kuonekana msikitini katika swala ya alfajiri na swala ya alasiri, kwa sababu wanapopanda wale wanaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, waja wako tumewakuta wanaswali wakati wa alfajiri na tumewaacha wanaswali. Ni watu gani? Wale tu waliopatikana katika misikiti nyakati hizo mbili. Hii ni daraja ya kuinuka amali zetu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku, kila siku. Na kuna siku au daraja ya wiki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna a'mala bani adama tu'radu fi kulli khamisin lailatal jumaa. Hii sasa ni katika kila wiki, kwamba matendo ya wanadamu yanapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila siku ya Alhamisi, usiku wa kuamkia mchana huu wa Ijumaa, yani usiku uliopita. Matendo yetu ya wiki nzima yameondoka pale. Jitahidi kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga mwezi wa Shaabani kwa sababu tu yapande matendo yake ilhali kafunga. Na wewe jitahidi wakati matendo yako yanapanda kwa Mwenyezi Mungu ilhali umesimama na unautumia usiku wa kuamkia Ijumaa kama hivi. Na kuna daraja ya mwaka ambayo ndio hiyo ya mwezi wa Shaabani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba tunayasikia maneno na tukafuata yalikuwa mema. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, falyatanafasil mutanafisun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nawahusia kwa mara nyingine, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio na falaha yetu ipo katika takwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni miongoni mwa waja wake wenye kumcha. Ndugu zangu, tunamaliza hutuba hii. Tumeyasema maneno marefu, lakini lengo ni kutaka kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila alichotuletea. Lakini kikubwa, ili uwe ni katika wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe na yakini na uitakidi kwamba wewe maisha yako hapa ulimwenguni ni maisha ya kiutendaji, lakini utaondoka katika maisha kama haya, utakwenda katika maisha ya malipo. Bwana mmoja alisema, lau inna idha mitna turikna lakana almautu raha walakin idha mitna suilna. Maneno nayapenda sana katika maisha yako, ni kuombe na wewe uyapende maisha yako. Aliwahi kuulizwa, kwa nini wewe unaonekana ni mwenye kufunga, mara kutoa sadaka, mara kuswali usiku kusimama, mara katika mkusanyiko yote ya kheri upo, kwa nini? Jawabu lake lilikuwa kwa ujumla, akasema sisi ikiwa pale tunapokufa baada ya kifo tunaachwa tu, basi ingekuwa hakuna mapumziko mazuri zaidi ya kufa. Kufa ingekuwa starehe, kama vile umefanya kazi umechoka, unakimbilia kufanya kulala, basi ingekuwa kufa ni zaidi ya kulala, maanake ingekuwa raha ya moja kwa moja. Ingekuwa tukifa hakuna lolote, basi isingekuwa mapumziko mazuri zaidi ya kufa. Lakini tukifa baba, tutaulizwa. Anasema kila nikikumbuka kwamba baada ya kufa naingia katika kizimba cha kuulizwa, ndio unaniona silali mimi wakati wote, namuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasoma Qur'ani, natoa sadaka, nafunga sana, kuswali pia siwezi kuswali peke yangu, naswali kwa jamaa. Napenda neno hili na wewe unaonisikiliza hapa uyaweke katika maisha yako ya kila siku, kwamba lao ingekuwa tukifa basi hamna sehemu nzuri ya kupumzika zaidi ya kukimbilia kufa. Lakini niwaambie wewe, mimi, thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Mungu mwenyewe anasema tukifika huko tutaulizwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ya mimi pia kusimama hapa na wewe akakupa afya njema, umetulia unanisikiliza, wallahi ni neema kubwa hii. Mimi nasema, wewe unasema, wote tukitoka hapa tukayatumie maneno haya, ndiyo itakuwa tumeishi tunavyotaka. Kwa maana hiyo tuna haki ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana akifunga sana Shaaban? Tumeeleza, lakini wanachuoni wamekwambia kuna kitu kingine pale aliposema dhaka shahrun yakfulu nnasu anhu, kuonyesha kumbe kukifanya kitu kivyako vyako kina malipo mengi sana. Na siku zote kufanya kitu peke yako wenzio hawafanyi ni kugumu sana. Kuna baadhi ya watu wanafunga mwezi ule wa Ramadhani kwa sababu watu wengi wanafunga, lakini ukitaka kujua, tizama baada ya Ramadhani kuna sita, watu wengi hawafungi. Kwa hiyo tunafunga kumbe kufata mkumbo. Sasa ili uonyeshe wewe takwa yako, yafanye mambo kivyako vyako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwataja watu wale maswahaba waliomuuliza, hawa mbona hawakufanya mambo mengi lakini wana daraja kubwa kiasi hiki? Akasema hawa kwa sababu tofauti yao na nyinyi, Nyinyi mlipata wasaidizi, nyinyi mlipata wasaidizi katika kufanya kheri, hawa hawakupata wa kuwasaidia. Akiwa na maana hiyo kwamba nyinyi mliyafanya mambo kwa sababu ya mkumbo mkumbo. Leo siku gani? Leo Ijumaa. Wote unaona tabu kubaki mtaani peke yako, kwa sababu hapo ulipokaa watu wote wanakuja Ijumaa, wewe unaona nikikaa peke yangu nitaonekana mimi kituko cha ajabu, unakuja huko. Lakini watu wasipokuja kwa wingi kama hivi wakati ya swala ya alasiri, tizama wewe ukitoka hapa, kitu gani kitakachokufanya usiswali alasiri? Utaona kwa sababu ule mkumbo mkumbo katika swala ya alasiri haupo. Nikuombe uipate hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innakum laqad wajadu fil khairi a'wanan wama wajadu, kwamba nyinyi mnapata wasaidizi katika kufanya mambo ya kheri, kwa sababu mnafanya wengi. Waswahili wanasema kifo cha wengi nini? Harusi. Maneno ya kijinga kabisa, maneno yasiokuwa na akili. Watu wengi wamekufa kwa pamoja ndio harusi. Huyo mtu mmoja akifa msiba mkubwa, je wengi? Lakini maneno ya kishetani shetani tunaishi nayo na sisi tunayachukua. Kuwa simama wewe kama wewe, ukiisikia adhana simamia wewe kama wewe, ikiingia Shaabani simamia wewe kama wewe, ukisikia mtu ananali saada kutoa sadaka jitizame wewe kama wewe, chochote fanya wewe kama wewe, kwa sababu hakuna kaburi la watu wawili. Mimi na wewe, kila mmoja ataingia kaburi la peke yake na ataulizwa peke yake. Na ukitaka kujua fanya wewe kama wewe, tizama dakika chache mimi nitashuka chini, tutaswali swala ya Ijumaa hapa, lakini kila mmoja ataswali baada ya suratul Fatiha yangu ya jahara na kudhihirisha. Baada ya pale swala ya yoyote haitokubaliwa wakitosheka na ile Fatiha yangu, isipokuwa na yeye asome Fatiha yake ya peke yake. Kuonyesha tunatakiwa kila mmoja asimame yeye kama yeye, kwa sababu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim. Allahumma ya alima sirri minna la tahtik sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna ya mughith waghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka wa ilayka al-masir. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli.